Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali Mstaafu Ezekiel Kyunga amewaapisha wakuu wa wilaya tano za mkoa huo na kuagiza kusimamia kikamilifu ulinzi na usalama wa wakazi wa mkoa huo ili waendelee na shughuli zao za kimaendeleo kwa amani na utulivu. Meja Jenerali Mstaafu Kyunga ametoa kauli hiyo baada ya kuwaapisha wakuu wa wilaya za mkoa huo na kuwataka kuendeleza taratibu mbalimbali walizoanzisha wakuu wa wilaya waliopita za ulinzi na usalama ili kumaliza vitendo vya uhalifu mkoani humo. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili kutoka mkoani Geita.
Martha John Mkupasi.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda
na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakuu wa wilaya wakiapa mbele ya mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa idara mbalimbali, kamati ya ulinzi na usalama, ndugu jamaa na marafiki wamekuja kushuhudia wakuu wa wilaya hao wa kila kiapo. Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali Mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka kuhakikisha ulinzi na usalama kwa raia na mali zao unaendelea kuwepo na kuagiza kusimamia mipaka ya wilaya kikamilifu ili usalama uendelee kudumishwa.
Swala la ulinzi na usalama ni muhimu sana katika jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi. Hivyo ni vyema mkalielewa na kulinda vizuri mipaka ya wilaya zenu, kudhibiti wahamiaji wasio rasmi pamoja na kudhibiti ujambazi na uhalifu wa aina yoyote ile.
Wakuu wa wilaya baada ya kuapishwa wakatoa mikakati ya kazi zao na kuahidi wananchi kuwatumikia kikamilifu.
Ulinzi na usalama ni jukumu la kila mmoja wetu. Mimi ni kiongozi msimamizi wa wote, lakini mara nyingi anayevuruga amani ni mwananchi na anayetakiwa kulinda pia ni mwananchi. Kwa hiyo kikubwa tushirikiane kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya wilaya, tusimamie ulinzi na usalama. Wanajificha miongoni mwetu, kwa hiyo tukiwafichua wale na kila mmoja akisimamia amani, basi wilaya yetu itakuwa na amani ya kutosha kabisa.
Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya awamu ya viwanda, ndiko tutakakoenda huko, ili kuanza kwenye ngazi za chini, viwanda vidogo vidogo, kuwa na uchumi wa viwanda, na hata mkuu wa mkoa amesisitiza hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo mapya ambayo tutayaongezea, lakini mengine ni kuendeleza matumizi ya sheria, kanuni na taratibu ili kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea.
Kwa hiyo kwangu mimi kazi yangu ni kuunganisha wadau wote ili ulinzi na usalama katika maeneo yote uwe katika hali nzuri. Lakini pili, ulinzi ule kuna njia mbili. Moja ni kuimarisha yale ambayo yamefanyika, lakini pili, na mimi huwa sina urasimu wa utoaji wa namba zangu za simu kwa ajili ya wananchi ili kuweza kunipa taarifa ya kila kitu ambacho kinaendelea.
Yanayoonekana changamoto yote yanatokana na maarifa madogo ya watu. Kwa tukiweza kuhakikisha kwamba tunawekeza katika maarifa ya watu, imani yangu ni kwamba maendeleo ya watu hao nayo yatakuja.
Tumezungumzia habari ya madawati. Upatikanaji wa madawati ni pamoja na uhamasishaji wa upatikanaji wa madawati hayo. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo binafsi kama Maganga au mkuu wa wilaya ninahitaji ushirikiano wa kutosha kutoka wenzangu nitakaowakuta, tushirikiane, tuone ubunifu gani tutaufanya tupate madawati ya kutosha.
Mkoa wa Geita ina wilaya tano ambazo ni Geita, Chato, Mbogwe, Bukombe na Nyang'hwale. Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.